Aje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mange Kimambi bado anazidi kuonekana imemchoma sana issue.
Yeah, kaumia yani, kaumia. Kaumia sana.
Maana comment haziishi leo.
Kaumia kumuona Diamond yuko na Zari, Zari yuko na Mondi. Kwa hicho kitu kwake kimekuwa kama vile ni fimbo, yani kama vile umemwagia pilipili kwenye kidonda ambacho bado ni kibichi afu kaweka na chumvi. Kwa hiyo kinaanza wamemtonesha, kinawasha. Ushawekewa pilipili kwenye kidonda afu na chumvi. Inaua bakteria lakini utaugulia zaidi ya boto, kusema boto lingebaki hivi hivi. Kwa hiyo Zari ndo yaliyomkuta ni huyu mwanadada Mange Kimambi baada ya kumwona Mondi yuko na Zari, hafu anacheka anatabasamu, anaumia, hampendi Zari na huwa anaamini Zari ndo huwa anajipendekeza kwa Mondi. Mondi ashaga muacha, lakini anajitahidi kumrudisha rudisha Mondi ili kuweza kuonekana yuko naye. Sasa baada ya kuona hivyo anakuwa anajisikia vibaya sana.
Mange bwana amekuja hapa kwa Kalima Story baada ya Kalima Story kuwa ameposti hapa picha ambayo inamuonesha Zari akiwa na kina Diamond na nini. Afu akaandika kwamba wangapi wanatamani warudiane. Huyo ni Kalima Story.
Okay.
Anasema ila Baba T hana huruma. Akihitaji kwenda South Africa chap, anajua Zari hawezi pindua kwake.
Achomoi.
Sasa Zari Mange Kimambi bwana, baada ya kuona hivyo akaja akaandika hapa kwamba Mange anasema inahuzunisha sana, ni huzuni iliyoje,
Huzuni kiasi gani?
ni huzuni iliyoje. Anasema kuna hata picha moja ambayo Diamond kamshika,
Zari. Lakini
yeye ndo kamshikashika na mshikashika kwenye kila picha.
kwa Zari manake yani yeye ndo anajipendekeza. Mara nyingi si unajua sasa mwanaume ukianza kumshobokea, unajua ukianza kumshobokea mwanamke afu tena anaweza kumtetea Zari.
Yaani Mange Kimambi
Hapo walikuwa na ndugu zake akina Adam walikuwa pale wamesimama simama ni vitu kama vile. Kwa hiyo nani Mondi tena kaanza kumshikashika mbele ya kaka zake na kuwa yeye bora, si unajua uzungu.
yeye ndo angalau atamshika.
Sasa Diamond anaweza kumshikashika pale mbele ya watoto, mbele ya shemeji zake, inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo ndio maana Zari yeye alikuwa anamshikashika nini nini vitu kama vile mahaba jamani, mwanamke lazima kidogo onyeshe mahaba. Kwa hiyo Mange Kimambi ile kitendo cha kutokumshika Diamond, kutomshika Zari, anamuona Diamond amesha move on, Zari ndo ameshindwa ku move on. Jamani, Tanzania yetu, nakupenda sana nchi yangu, masikini wale wale.
Sasa kwamba nadhani na wao pia wameshajua kwamba Mange Kimambi wakijiposti wanamtoaga muhaho. Kwa hiyo wanafanyaga makusudi, wanamsonga naye anaenea, anaanza kubwatuka maskini ukute wanachekaga balaa wanavyomuona Mange anavyohangaika.
Unajua kama anakuja wanamjua Diamond mwenyewe anajua wambea wake ni kwamba kuna Kalima Story, anajua ni mtu ambaye aga ananiongea Mange Kimambi. Kwa unakuta hata Zari the Boss anasema hii na hizi picha hizi Mange Kimambi leo lazima ataongea. Hebu subiri tuje tuone.
Unaongea sasa kwamba au huenda anaonaga kama wanataka kuzima kiki yake ya kufungua app sijui redio, ila huku Tanzania sasa anaona hawa wanamwekea wingu.
Kwa kaumia akiona Mondi anahisi labda anataka kumzimia kiki yake.
Kufungua app yake.
Sasa ile sinofungua tu jamani. Unajua huwa anasema kwamba kama riziki yako ipo ipo tu. Sidhani kama kuna mtu anaweza kaja akaizuia kwa njia hiyo. Njia ya kutafuta attention sima ni nini na kuwa sidhani kama hiyo inawezekana. Kama ipo ipo tu. Ukue fungua, wanasema kwamba natoa nyimbo si nani katoa, tunazibiana riziki. Hapana. Wewe toa wewe kwa kila mtu kwa ana mashabiki zake. Maana kuna watu ambao wanamfuatilia ambao wanataka umbea. Kwa hiyo sidhani kama inawezekana ni sababu. Nasikia ni kesho sijui ndo anafungua app yake. Sidhani kama itakuwa inaweza ikashindwa watu wakashindwa kwenda kule kwa sababu eti ya Mondi kapost picha zile yuko na Zari.
Umeingia saa kwamba sawa, ila Diamond kachekelea, shida iko wapi jamani? Kwa sasa kwamba wewe Mange Kimambi una stress, tafuta kitu kingine. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi katoka yote kwamba katoka yote unashangaza, kinachokuumiza sana ni nini sasa? Umeingia saa kwamba yani sasa hata useme nini hatuelewi. Anasema tulia dada wa taifa, naona sindano leo imekuingia.
Unaumia, unapapatika, una mhaho, unajisikia vibaya yani. Kwa hiyo Mange Kimambi inaonekana Msaga ni dada ambaye hapendi kumwona Diamond kwa karibu na Zari.
Yeah, hapendi.
Ila anapenda kumwona Diamond akiwa na Tanasha, akiwa na Hamisa. Hapo ndo unakuwa ni furaha kwake. Yaani ikitokea video ambayo kwa Tanasha
La furaha zaidi ni Wema Sepetu.
Sio Hamisa Mobetto. Yaani yeye anachotaka ni kumuumiza Zari.
Zari.
Kwa hiyo Diamond akionekana mwanamke yote mpya akamtambulisha, ataandika mno, atamtukana Zari. Atasema oh, Zari ni mbaya. Zari asiwe anapumulia sini nini? Zari mende karudi, Zari asiwe, yani lazima itakuwa ni sherehe kwa upande wake. Kwa akimuona lakini Zari tena yuko na Mondi, nafsi yake inagafika kabisa, sema da, tena wamerudiana, wanafanya haya na haya. Kwa kwake inakuwa ni kero.
Sasa kwamba kwani unamtaka Mondi? Maana ukimwona na Zari huwa unaumia sana.
Yeah, anataka muone akiwa na Hamisa, hamtaki, anataka muone akiwa na Hamisa, akiwa na Tanasha Donna Oketch.
Sasa kama Mange Kimambi, nenda ukachukue painkiller. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi, na wewe bwana umekuwa mtu wa kukosoa wengine kila siku tu, sijui ukoje. Huyu hapa mwingine akaja akasema, Mange Kimambi, mimi nataka kujua kwani huu mfupa ulishawahi kutoka na Mondi au mbona kama wivu sana unao kwa Zari the Boss Lady?
Wanataka timu mfupa. Timu Mange Kimambi kutoka na Mondi.
Tunataka kujua kwani huu mfupa ulishawahi kutoka?
Hajawahi kutoka, lakini timu Zari washasema alikuwa anamtaka. Na kipindi kile wapo na Wema Wema wameachana, baadaye Diamond akamchomolea, afu akaja shangaa yupo na Zari, akaumia. Yaani Zari ndio amenisababisha mimi nimekukoswa, nimemkosa Diamond. Sasa akatengeneza bifu ambalo litakuja liishe mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Kwa sababu unashangaa, unajiuliza chanzo cha na Mange kumchukia hivyo ni nini? Zari the Boss Lady hamna. Yeye unakuta ndo anamchokoza, anaanza kumtukana.
Kwa sababu kwamba wewe dada wa taifa sisi sasa simshike kwani ni haramu ya kwani ni haramu? Mwacheni dada wa watu bwana, enjoy maisha yake. Mbona mnateseka sana? Wenzenu wanakula raha zao, wengine mnazidi kukondeana. Life is too short. We koma na app yako. We koma na app yako. Anasema mengine achana nayo. Wale ni wazazi. Hata Diamond anapenda Zari, anampenda Zari. Alikuwa na uhuru wa kumtuma Esma akawafuate. Why akawafuate. Why ameenda mwenyewe? Anasema umemisi Zari wake, amemisi Zari wake. Acheni watu wafurahie maisha yao.
Okay. Kwamba alikuwa na huru, alikuwa na uwezo manake akawafuata watoto.
Hapa anasema kwamba alikuwa na uhuru wa kumtuma Esma akawafuate. Why ameenda mwenyewe?
Kwa kamisi Zari. Kwa hiyo mnahisi Esma ni mtu ambaye ana kazi na wakutumwa tu, nenda kafanye hiki, kanifuatia watoto wangu. Kweli? Hiyo level sidhani kama wako USA. La, yaani anaenda kwa reason.
Esma kwa sababu naye anavimba.
Kwa alafu ana mishe zake na yeye ana mtikasi zake, ana duka na nini. Kwa hiyo waweza eti kwa sababu eti wewe ni brother na sio ni mdogo wangu kwanza, lakini japokuwa kwa mwanaume atakuwa mheshimu, mwanaume ni mwanaume, eti nenda South Africa nifuatie watoto wangu. We, like serious. Mimi na mishe zangu na mitikasi zangu alafu mimi nifanye vitu vyako? Wapi na wapi? Siwezi fanya hicho kitu. Kaa kwa kutulia.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.